Nimekuja na hizi mashine ventilators nzuri za gharama kweli, na nimeambiwa moja inagharimu milioni 35, na kwa hiyo mbili ni milioni 70. Sasa kuwa na watu wadau unaofanya nao kazi ambao wanaweza kutoa vifaa vya milioni 70 kwa kweli si jambo la kawaida. Tunashukuru sana kwa ushirikiano huu na tunaomba mtufikishie salamu zetu hata kwa mkurugenzi mkuu wa Gradian Health Systems kwamba tumepokea msaada huu kwa shukurani na tunajua kwamba utaenda kuongeza kwenye mashine ambazo tayari tunazo. Lakini ambacho kimevutia zaidi ni kwamba ni teknolojia ambayo mmetuonyesha kwenye hizi mashine. Si mashine nyingi ambazo zina teknolojia hii. Na mimi niwapongeze sana kwamba mnatumia muda mwingi kustudy kwanza mazingira, alafu teknolojia inazingatia mazingira yalivyo na changamoto zake. Kwa hiyo tuwashukuru sana. Tuwashukuru sana kwamba mmeona kwamba hii teknolojia mpya iliyokuja ya mashine sisi tuwe miongoni mwa wanaoizindua. Kwa hiyo kwa niaba ya mkurugenzi tena nishukuru sana ushirikiano ambao umekuwepo, na kwa kweli niendelee kuomba kwamba uendelee. Ushirikiano tuliokuwa nao uendelee kwa manufaa ya taifa letu, lakini pia kwa manufaa ya wananchi ambao tunawapatia huduma za afya. Asanteni sana.
Asante sana. Tumekuwa na ushirikiano kwa kuweza kuleta vifaa tiba mbalimbali kama nilivyosema, kwa maana ya maeneo ya anesthesia, na leo tukaona itakuwa ni heshima kubwa kwa maana ya historia hii ndefu ambayo tulionayo kuweza kuja kujitolea kuweza kudonate mashine zingine mbili za upumuaji hizi ambazo zimekuja na tumeshawaonyesha. Ni mashine za kisasa na nzuri kama ambavyo mkurugenzi amezisemea, kama ambavyo mafundi wetu wa vifaa tiba wamesemea na madaktari pia ambao watakuwa wanazungumza baadaye. Ni mashine za kisasa, teknolojia nzuri, lakini pia zitakuwa na msaada mkubwa sana kwenye kuhakikisha kwamba zinawasaidia upumuaji wagonjwa mbalimbali, watoto pamoja na watu wazima. Naamini ushirikiano wetu utaweza kuendelea muda mrefu kwa haya mengi ambayo tunayafanya, na kwa namna ya kipekee kabisa mkurugenzi pamoja na wadau wote ambao tuko kwa pamoja hapa, na kwa niaba ya sisi kama wadau wakubwa wenu wa maendeleo Gradian Health Systems, tunatoa shukrani za kipekee kwa ushirikiano huu ambao mnaendelea kuweza kutupa, kwa maoni mbalimbali ambayo mmeendelea kuweza kutupa ambayo yamekuwa yakijenga kwenye kuboresha vitu mbalimbali ambavyo tunavifanya, na tuahidi tu kwamba tutaendeleza ushirikiano huu vizuri kwa kuweza kuheshimu historia ambayo tulionayo, na tunaamini tutaendelea kuweza kuwa pamoja kwenye mengi ambayo yanakuja huko mbeleni ambayo ni mazuri zaidi. Asanteni sana kwa kutukaribisha na kusikiliza. Asante sana.
Uwezo wa mashine hii kuweza kumsaidia hata mtoto ambaye yuko chini ya kilo 1, yani gramu 1000, hata kama akiwa na gramu 600, 500, vile vinjiti vile, ilikuwa ni ya kipekee sana, na nafikiri kwamba hayo ni mabadiliko makubwa ambayo kwa kweli tunashukuru ya kwamba hizi mashine zimeweza kuboreshwa. Lakini ni namna ambavyo mashine hii inatumika, yani hata katika hatua ya dharura, idara ya dharura, unaweza ukaichukua hii tu mashine ukatembea nayo kwenye gari la ambulance ukasafiri nayo. Lakini hata mgonjwa akiwa vibaya katika chumba cha upasuaji, kumpeleka ICU, hii mashine inaweza kutumika. Kwa hiyo ni vile ambavyo hii mashine imerahisishwa kuweza kumsaidia mgonjwa kwa ukaribu. Kwa hiyo tunafikiri kwamba hizi mashine zimekuja muda mwafaka, na kitu ambacho naweza nikakisema, sisi kama hospitali ya rufaa ya kanda ya Mbeya na wahudumu ambao tunatumia hizi mashine tutawasaidia.